Zaidi ya makaburi 13 yamefukuliwa katika eneo la Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam na kikundi cha watu wasiojulikana bila kibali. Akaunti ya mtandao wa Twitter ya Rais Donald Trump imepotea kwa muda tangu Alhamis. Na wasanii wa filamu za Bongo wametakiwa kuandaa kazi zenye ubora ili kuongeza hamasa kwa watazamaji. Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika Global Habari. Jina langu ni Felista Masai, nitakuwa pamoja na Kwanza tunaanza na habari za kitaifa.
Samson Jeremiah.
Zaidi ya makaburi 13 yamefukuliwa katika eneo la Kimara Mwisho msikitini jijini Dar es Salaam na kikundi cha watu wasiojulikana, ambapo tukio hilo limeibua maswali mengi kwa watu wa eneo hilo. Akizungumza na Global TV, mmoja wa wakazi wa eneo hilo amesema kuwa hatua hiyo imeibua sintofahamu kwa watu kutokana na kutokuwepo kwa taarifa kamili za tukio hilo. Habari kamili inasomwa studio.
Tuna malalamiko ya makaburi yanafukuliwa bila kupewa taarifa ndugu wa marehemu waliozika pale. Wanafukua. Kwa nikajaribu kuwapigia simu wenzangu ambao ninawafahamu kwamba wamezika ndugu zao pale, walipofika nao wakasema taarifa hiyo hawana.
Haya makaburi ni ya familia. Nikisema familia, na mimi nimo katika ni mmoja wapo katika ile familia, lakini kimetokea kikundi cha watu wachache, hatujui wana agenda gani pale ya siri.
Mbunge wa Mtama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye amesema kwamba aamini katika masuala ya kuhama chama cha siasa kwa sababu kila chama kina itikadi yake na kwamba itikadi ni kama imani ambayo mtu hawezi kuhama kienyeji kama inavyodhaniwa. Nape ambaye amewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM amesema hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo amesema kuwa endapo kwenye chama chake kutakuwa na mapungufu atayashughulikia akiwa ndani na si kuhama chama hicho. Katika maneno yake, Nape aliambatanisha na picha akiwa na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu ambaye alitangaza kuhama chama hicho kutokana na kile alichodai kuwa kimepoteza mwelekeo na kwamba akiwezi kusimamia serikali kama ilivyokuwa awali. Kufikia hapo tumehitimisha habari za kitaifa. Hivi punde tutarejea kwa ajili ya habari za kimataifa.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Shukrani kwa kuendelea kuitazama Global TV Online. Karibu katika habari za kimataifa. Akaunti ya mtandao wa Twitter ya Rais Donald Trump imepotea kwa muda tangu Alhamisi na kurudishwa baadaye. Twitter imesema kuwa akaunti hiyo kwa jina la Real Donald Trump iliondolewa na mfanyakazi mmoja na baadaye kuelezea kuwa ilikuwa ni siku yake ya mwisho ya kazi. Hata hivyo, akaunti hiyo iliondolewa kwa muda wa dakika 11 na sasa kampuni ya Twitter inafanya uchunguzi zaidi. Bwana Trump ambaye amekuwa ni mtumiaji wa akaunti ya Twitter mara kwa mara akiwa na wafuasi milioni 41.7 hajatoa tamko lolote kuhusu swala hilo. Siku ya Alhamisi jioni, wale waliotembelea akaunti ya Rais Trump waliona ujumbe uliosoma pole, ukurasa huu hauko sasa. Baada ya akaunti hiyo kurejeshwa, ujumbe wa kwanza wa Bwana Trump ulikuwa ukihusu ule mpango wa Republican wa kupunguza kodi. Hata hivyo, POTUS ambayo ndiyo akaunti rasmi ya Rais Trump haikuathiriwa. Twitter imesema kuwa inachunguza tatizo hilo na kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa kisa kama hicho hakiwezi kutokea tena. Kampuni hiyo imesema katika ujumbe wake kwamba wamebaini katika uchunguzi wao kwamba kisa hicho kilifanywa na mfanyakazi aliyehudumia wateja ambaye alifanya hivyo katika siku yake ya mwisho wa kazi. Rais Trump amekuwa mtumiaji mkubwa wa mtandao huo kwa kukuza sera zake mbalimbali na kuwashambulia wapinzani wake katika kampeni za urais wa 2016 na hata baada ya kuchukua mamlaka mnamo mwezi Januari. Kufikia hapo nahitimisha habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea katika habari za michezo.
Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Na mtazamaji wa Global TV Online, tumerejea tena katika michezo na burudani. Samson, kunani katika viwanjani leo?
Naam. Kuna mambo kem kem. Waigizaji wa filamu za kibongo wametakiwa kuandaa kazi zenye ubora ili kuweza kuongeza hamasa kwa watazamaji kufuatia operesheni ya kukamata maharamia wanaodurufu kazi zao inayoendelea hapa nchini. Operesheni hiyo imeendeshwa na mkurugenzi wa Msama Auction Mart Alex Msama pamoja na mamlaka ya mapato Tanzania TRA, imelenga kuyafungia maduka pamoja na kuyakamata watu wote wanaojihusisha na kazi hiyo ya uharamia inayoendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususani katika jiji la Dar es Salaam.
Mimi niwashukuru wasanii wote wa Tanzania kwa kuunga juhudi hizi ambazo tunazifanya, kampuni yangu ya Msama Auction Mart wakishirikiana na TRA pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Niwashukuru sana kwa kuiona hii kazi tunayoifanya, na pia niwashukuru wasanii wote wa Tanzania kwa kutuunga mkono na kwa kutoa kuwa pamoja na sisi katika zoezi hili. Nataka niwahakikishieni kwamba TRA pamoja na kampuni ya Auction Mart ya Msama Auction Mart hatuwezi kuangusha. Na pia nataka niwaambie hawa wanaofanya hizi kazi haramu kwamba zoezi hili haliko Dar es Salaam tu. Zoezi hili ni la nchi nzima. Popote ulipo, kila mahali tutakufikia kuhakikisha kwamba unauza kazi halali zenye stika ya TRA.
TRA peke yake haitoshi, Mheshimiwa Rais peke yake hatoshi, kama na sisi wasanii wenyewe hatutawaunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Kundi la wana uzalendo kwanza Tanzania nzima, tunaomba sasa tuungane, na tumeungana leo rasmi na Bwana Alex Msama pamoja na TRA kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli.
Na wakati kikosi cha Stars kikitarajiwa kuvaana na timu ya taifa Benin, wachezaji wa timu hiyo Mzamiru Yasin na Erasto Nyoni wamewekwa kando na Jonas Mkude wa Simba na Mudathiri Yahaya na wa Singida United wakiongezwa katika kikosi hicho. Mzamiru na Erasto wameondolewa katika kikosi hicho kutokana na kanuni za kimichezo kutumikia adhabu ya kadi ambazo walipata mchezo uliopita dhidi ya Malawi. Akizungumza na Global TV, ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lukasi amesema kikosi hicho kimefanyiwa mabadiliko hayo kabla ya maandalizi kuanza rasmi. Tupate habari kamili.
Kingine kwenye timu hiyo kuna mabadiliko amefanya mwalimu. Mabadiliko hayo ni amemuondoa Erasto Nyoni na Mzamiru Yasin, hao wote ni wachezaji wa Simba, na amewaongeza wachezaji wawili kwenye kikosi chake ambao ni Jonas Mkude na Mudathiri Yahaya. Sababu ya kuondoa wachezaji hawa ni ufafanuzi tulioupata kutoka FIFA, kwa sababu kanuni ziko wazi kwamba je, mtu anapata kadi nyekundu inakuwaje?
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Na tukiangazia habari za michezo za kimataifa, Everton imekuwa miongoni mwa timu za kwanza kutolewa katika hatua ya makundi ya ligi ya Europe, huku Arsenal ikifuzu kucheza hatua ya mtoano baada ya mechi za usiku kuamkia leo Ijumaa. Everton ilifungwa mabao 3-0 na Lyon ugenini nchini Ufaransa, huku Arsenal ikitoka suluhu nyumbani na Red Star Belgrade. Waliopeleka kilio kwa Everton ni Bertrand Traore Na Memphis Depay ambao kila mmoja alifunga bao moja katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Groupama. Na kufikia hapo tutakuwa tumemaliza habari za michezo na burudani. Turudi kwake Felista.
Asante sana Samson kwa habari za michezo na burudani. Na mtazamaji wa Global TV Online, kufikia hapo tunakamilisha Global Habari. Asante sana kwa kuitazama Global TV Online. Kwa niaba ya wote waliandaa habari hii kwa siku ya leo, ulikuwa nami Felista Masaya pamoja na Tukutakie utazamaji mwema wa Global TV Online.
Samson Jeremiah.